Karibu katika simulizi ya Mke wa Mtumishi, na hii ni sehemu ya kwanza. Lakini mama, kwa nini hupendi kusikia anamzungumzia Sophie? Kwa sababu huyu binti tumekuwa naye siku zote kama ndugu, tunasali naye, na isitoshe mimi ndio naona nafaa kuja kuwa mke wangu mama. Hiyo ilikuwa ni kauli iliyosikika kwenye masikio ya mama Nelson, ambayo ilimfanya akose furaha mara baada tu ya kusikia. Lakini mwanangu, kwa nini unapenda kuhatarisha maisha yako? Kuhatarishaje tena mama? Yaani umekosa pa kuoa mpaka umeenda kuoa kwenye ile familia. Mama, mimi siamini kama hayo yanayosemwa juu ya ile familia kama yana ukweli. Haya, endelea, utajua mwenyewe. Mama alijibu na kuondoka kuelekea kwenye kazi zake za ushonaji. Hili jambo lilikuwa linanikosesha sana amani. Nilikuwa naona ni kwa jinsi gani mama yangu anipendi, na hapo ndipo nilianza kuizingatia ile misemo ya kizamani kuwa kosea kila kitu ila usikosee kuoa. Ndani ya moyo wangu nilijiambia kuwa ni lazima nimuoe Sophie. Niliendelea na uandishi wa kitabu nikiwa chumbani kwangu, na hili ndilo jambo pekee nilikuwa napenda sana kulifanya. Tangu nihitimu elimu yangu ya chuo, nilikuwa nikipenda kuandika vitabu. Nilikuwa napenda sana kuandika vitabu vinavyohusu mambo ya mahusiano, na ndani ya vitabu hivyo ungekuta naongelea mada kama jinsi ya kumtambua mwenza wa ndoa. Hiki ndicho kilichokuwa kinanipa kifua mbele kuwa sitakosea kabisa na siwezi kukosea kumchagua mke ambaye kwangu niliamini atakuja kuwa Sophie. Binti alikuwa amemaliza kidato cha 5 na anajiandaa kwenda chuo. Simu yangu ilikuwa ikiita na nilipoifuata mfukoni nilikutana na namba ngeni. Samahani, namba ngeni. Wewe nani? Mara hii tu umenisahau Nelson. Samahani, nahisi nilimisplace namba yako, ila sauti kama nimeanza kukupata. Sawa, usijali, mimi Neema. Leo vipi, unaenda kwenye mkesha? Oh, sijajua bado. Nikienda nitawapitia hapo kwenu. Sijui ni kwa nini, ila sikupenda kabisa kuwa karibu na Neema. Huyu alikuwa ni dada mwimbaji wa nyimbo za Injili na familia yake ilikuwa ikimpenda sana Mungu. Kila mara alikuwa akinikumbusha juu ya masuala ya kimungu, ila mimi nilikuwa nikichenga. Kanisa langu la EAGT lilikuwa na mfumo wa kuwafuatilia vijana ambao walimpokea Yesu na kuanza maisha mapya, na mimi nilikuwa miongoni mwa watu waliookoka muda mfupi kupitia familia ya kina Neema ambao walikuwa wakinifuatilia sana. Hiyo siku sikwenda kwenye huo mkesha kanisani, na badala yake nilibaki na wadogo zangu tukawa tunaangalia ile movie ya Melini. Na wakati huo tulikuwa episode ya 46. Nilikuwa napenda sana kuangalia movie, na hiki kilinifanya niwe nawaambia pale nyumbani kuwa ndoto yangu ni kuwa mwigizaji wa movie, ila zile za kimungu. Wakati tunaendelea kuangalia movie, iliingia SMS kwenye simu yangu. Nelson, nimekutumia pesa kidogo za kutumia. Nilipoangalia namba ilikuwa ni ya Sophie. Nilifurahi, ila kwa namna nyingine moyo wangu uliinama na kuanza kujiuliza maswali. Hivi mimi Nelson, mwanaume mzima tena firstborn wa familia, ndio kutumiwa pesa na mwanamke kweli? Kwa nini na mimi nisianze kuchapa kazi mtaani nikaleta heshima kwa wadogo zangu? Ni kweli nilimshukuru na kumtumia ujumbe kuwa ubarikiwe sana Sophie, nakupenda. Ila hiyo iliniamsha nianze kutafuta kazi mtaani. Nilikuwa na wadogo zangu watatu na mmoja wao ni binti ambaye ndiye alikuwa akinifuata. Jina lake aliitwa Mariamu. Huyu Mariamu alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Sophie, ila hakuwahi kuniunga mkono mimi kuwa na Sophie. Nilikuwa naishi mtaa mmoja na familia ya kina Neema, ila mtaa wa pili ndipo ilipokuwa familia ya kina Sophie. Katika mtaa ule tuliungana familia tatu ambazo kila siku usiku tulikuwa tunafanya ibada za jioni kabla ya kulala. Siku moja ratiba ya ibada ilikuwa inafanyikia kwetu, na mimi ndiye nilikuwa zamu kutoa neno na Neema alikuwa zamu kuongoza kipindi cha sifa. Watu waliofika katika ibada tulikuwa tunakaribia 20 hivi. Ila nilipigwa butwaa nilipomwona Sophie naye amefika siku hiyo kuhudhuria ibada. Sebule yetu haikuwa inakidhi kutosha watu wote kukaa katika viti na makochi matatu yalikuwa yamechokachoka.
Hivyo mama, dada na baadhi ya watoto walikuwa wamekaa chini, lakini pia niliumia kumwona Sophie naye amekaa chini. Isitoshe Neema alikuwa amekaa kwenye kochi moja na mimi. Basi kiongozi wa ibada alimkaribisha Neema kuimbisha nyimbo za sifa. Tukawa tunamsifu Mungu, na kwa vile Mungu alikuwa amemtunuku Neema sauti nzuri, basi watu wengine walikuwa hadi wanalia kutokana na mguso kwenye roho zao pale tulipoanza kuabudu. Ulipofika muda wa shuhuda, watu walikuwa wanamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyafanya kwao, ila mama yake Neema alimshukuru Mungu kwa mkesha wa jana yake, kwani alidai Mungu aliwahudumia sana. Ndipo nilipokumbuka kuwa mimi siku hiyo sikwenda kwenye mkesha, na badala yake nilikuwa natazama movie za Melini na wadogo zangu. Nilijiona mjinga sana. Kati ya washuhudiaji wote, Mariamu mdogo wangu ndiye aliyegusa mioyo ya watu. Yeye alikuwa anamshukuru Mungu kwamba tangu amefiwa na baba yake mzazi alihisi kuwa maisha ya familia yangeharibika, ila kumbe Mungu alitoa watu kwa ajili yake na kwa ajili ya familia ili kuhakikisha kwamba wameokoka na kuanza kuishi maisha yenye amani, furaha na baraka tele. Ushuhuda huu ulipeleka mbali sana watu. Nilikumbuka maisha yote ambayo tuliishi wakati alipokuwepo baba yetu mzazi. Baba yetu aliitwa Mzee Claudio. Yalikuwa ni maisha ya ajabu sana. Nakumbuka baba alikuwa anatupeleka kwa waganga wa kienyeji. Nyumbani baba alikuwa anatuongoza kutambikia mizimu. Mpaka kuna kipindi nilishikishwa mkuki na kuvalishwa nguo nyeusi na madude mengine ya kiukoo. Mama yangu naye wakati huo alikuwa na majini na tulikuwa tunayasikiliza. Yalikuwa yanatutabiria mambo yajayo. Pamoja na ushirikina huo wote, ila tulikuwa tunaishi maisha ya umaskini sana. Nakumbuka baada ya msiba tu, ndugu aliniambia mimi ndio nimekuwa baba wa familia. Wakati huo mama hakuwa na kazi na mimi mwenyewe nikiwa kama first born, sikuwa na mbele wala nyuma. Wakati huo nilikuwa mzinzi sana. Nilikuwa naimba nyimbo za bongo za kihuni. Nilikuwa nimekosa pesa za kusoma chuo na badala yake nilianza kuwafundisha watu mahaba mtandaoni. Wakawa wananiita kungwi na dokta wa mapenzi. Hakika baada ya msiba wa baba yangu, mama alitamani kuikimbia familia. Ila katikati ya hilo giza nene, Mungu alitukutanisha na familia ya kina Neema, ambao kupitia wao familia yangu nzima iliokoka. Tukabatizwa na ghafla Mungu akatufanikisha katika mambo mengi sana. Mimi nikasoma hadi chuo cha afya, ili jina la dokta lisiwe kwa ajili ya kuwafundisha watu mahaba mtandaoni, ili liwe ni jina tu ambalo limetokana na fani yangu. Basi taratibu zingine za ibada ziliendelea. Nikapata pia nafasi ya kufundisha neno la Mungu na wote walifurahia kipindi. Sikuona mtu aliyelala kwa sababu nilikuwa nikiwachekesha sana. Sikujua kwa nini walikuwa wakicheka. Kumbe ilikuwa ni ile mifano niliyokuwa nikiitoa kwenye somo ambalo mada yake ilikuwa ni ndoa iheshimiwe. Nakumbuka moja kati ya mfano niliyoutoa, nilisema kuwa kuna kipindi hata mimi Nelson nitaoa. Kwa hiyo watu wote mlio hapa, tafadhali, ni amri ya Mungu mtaiheshimu ndoa yangu. Watu walicheka, nikawaona wanamtazama Neema. Jambo hili lilinikwaza sana. Baada ya ibada tuliwasindikiza wageni, ila mimi nilichagua kumsindikiza Sophie. Wakati namsindikiza nilimwambia kuwa kuna jambo linanitatiza sana. Ni nini kinakusumbua? Ah, basi tu Sophie. Hapana, niambie. Mimi nyumbani wanafikiri eti nitamuoa Neema. Kwani wanafikiri hivyo? Au kwa vile mliokoka kupitia familia yake? Ah, bora hata lingekuwa hilo, ila wala hata. Ile ni vile tu yule dada ana huduma kanisani. Ah, ila mimi siwezi kumpenda kabisa. Baada tu ya maneno hayo, Sophie aliumia sana. Hakuhitaji tena niendelee kumsindikiza. Aliniaga na kisha tukaachana. Niliporudi nyumbani, nilimpigia simu akapokea, ila hakuongea chochote. Alikata simu kisha akanitumia ujumbe, Neri, nakupenda, usiku mwema. Nilipenda hadi jinsi Sophie alivyokuwa anafupisha jina langu. Eti Neri, nakupenda, usiku mwema. Basi nikamuaga Sofia, nikamwambia sawa Sofia, nakupenda pia. Mimi niliamua kulirefusha jina lake na kumuaga, ila nilimwambia pia asiwe mnyonge kwa lolote, mimi siwezi kumchagua Neema. Mapenzi ni kitu hatari sana. Watu wengi hasa walioamua kuongozwa na Mungu huwa wanapata shida sana linapokuja swala la kumchagua mwenza sahihi wa ndoa. Mafundisho ni mengi na kila mtu atakwambia anavyofahamu. Huyu atakwambia tafuta yule mnayependana, mwingine atakwambia tafuta tu yeyote ili mradi mfanane kusudi. Mwingine ataamua kukwambia kuwa mapenzi ni pale ambapo mnatokea dhehebu moja, yani basi tu tafrani. Wakati nipo kitandani nilikuwa nikiwaza yale mama yangu aliyokuwa akiniambia. Yani umekosa pa kuoa mpaka ukaoe kwenye ile familia. Mama yangu hakupenda kabisa niwe na Sophie kwa sababu familia yao ilikuwa inasikika kujihusisha na mambo ya ushirikina. Sophie alikuwa msichana mzuri na mwenye umbo fulani hivi. Mimi sikuwa nimempenda Sophie kwa sababu tu ya ule urembo wake, japo alikuwa mrembo kuliko Neema. Ila mimi nilimpenda sana Sophie kwa sababu niliona angefaa sana kwenye maono na ndoto zangu. Nilikuwa nikikaa naye tunaongea mengi, ninapata mwanga wa maisha, na nilifurahi sana kuona jinsi Sophie alivyonitii, japo sasa yeye kwenye mambo ya kanisani alikuwa nyuma sana. Sikuamini kabisa kuhusu masuala ya ushirikina aliyoyasema mama, japo sikutaka kumkosea mama yangu pamoja na familia yangu. Nilijisemea moyoni kuwa kila kitu kitakaa sawa na baadaye nitamuoa Sophie. Zilipita siku kadhaa, hatimaye Sophie na Neema wakawa wamefikia wakati wa kwenda chuo. Wote walikuwa wamechaguliwa chuo kimoja ila kozi tofauti. Siku moja nilikutana na Neema akaniambia kuwa kuna njozi ambayo ameiota zaidi ya mara mbili ambayo inanihusu hata mimi. Alihitaji kunisimulia pindi nipatapo muda mzuri. Nilimwambia kuwa nipo tayari, ila akahitaji walau tukae sehemu anisimulie. Neema alikuwa binti mpole, anapenda watu na pia Mungu alimbarikia karama nyingi sana. Alikuwa ni binti aliyejulikana sana kanisani. Kila mwanaume alikuwa na shauku sana ya kujua yule binti ataolewa na nani, kwani wanaume wengi walimtongoza na kutaka kulala naye, ila aliwakataa. Mimi pia kuna wakati nilikuwa ninakiri kuwa mwanaume atakayemwoa huyu binti atakuwa amebahatika sana. Basi tukapata sehemu moja kwenye kivuli cha mti, tukakaa katika mawe yaliyokuwepo pale chini, akaanza kunisimulia ile njozi. Neema alinisimulia kile ambacho ameota zaidi ya mara mbili. Kilinishtua sana na sikuwa na jibu lolote la kumpatia. Neema alikuwa akiniangalia kama mtu ambaye ningekuwa na majibu ya ndoto, lakini mimi nilimwambia kuwa hilo ni jambo la kumwomba Mungu ili atufunulie maana yake. Tulisimama wote tukaagana. Neema hakuwa na mshangao sana, ila mimi nilibaki nikimwangalia Neema kama msaada pekee katika hili, kwa sababu nilikuwa najijua vizuri nilivyokuwa mvivu wa mambo ya Mungu. Kwa hiyo sikuwa hata na taraja la Mungu kunifunulia kuhusu ile njozi. Haya dada, mimi naona nikuache ukaendelee na ratiba zako nyumbani, ila wasalimie sana. Sawa mtumishi, nitawasalimia. Umeniita mtumishi? Neema aliendelea kuniwazisha mambo mengi sana. Nilikuwa na tafakari kwa nini ameniita mtumishi wakati ndo kwanza hata kwenye mikesha tu siendi. Ilibidi nimkubalie tu, ila nilipofika nyumbani nilichukua dare yangu nikaiandika ile njozi aliyonisimulia Neema. Sikujua nini kimenipata tangu niachane na Neema.
Nilianza kujikuta napenda kuomba na kusoma Biblia. Nilikuwa naomba hasa nyakati za usiku, kisha nasoma Biblia na ningeendelea tena kuomba. Kidogo nilianza kuwa na uhakika kuwa na mimi Mungu atanifunulia mengi kwenye ndoto. Nilikuwa na rafiki yangu wa kiume anaitwa Godfrey. Huyu alikuwa ni kijana ambaye nilisoma naye chuo cha afya huko mkoani Dodoma, na huko ndiko nyumbani kwao. Kwa muda huo alikuwa amekuja Dar es Salaam, ambapo ndipo nilikuwa nikiishi mimi na familia yangu. Alikuwa ameajiriwa kwenye kampuni moja ya mtu binafsi kama dereva wa bosi wake, kwa sababu alikuwa na leseni ya udereva pia. Nilifurahi sana kumpokea jijini Dar es Salaam na nilihakikisha namfikisha mpaka kwenye kampuni yao iliyokuwa Temeke maduka mawili. Alipokelewa na alionana na bosi wake, japokuwa mimi sikubahatika kuiona sura ya bosi wake, ila nilipata jina lake kuwa aliitwa Madam Hawa Mwampisi. Siku hiyo nilipata bahati ya kuongea mengi na rafiki yangu, ila moja kati ya mambo tuliongea alikuwa ananikumbusha kuhusu uandishi wangu wa vitabu na tamthilia. Godi, ni kweli mimi napenda sana uandishi, hasa wa tamthilia, kwa sababu nina ndoto ya kuwa mwigizaji, ila sasa mimi nimeokoka na ninaona watu wameanza kuniita mtumishi, hata sielewi. Sasa kwani shida iko wapi? Hata hivyo mimi nilikuwaga nakwambia unanukia uchungaji, kwa hiyo mimi sishangai, kaza tu. Kwa kweli mimi kwenye swala la uchungaji sidhani kabisa. Japo ninaweza kuhubiri, lakini sijawahi kusikia kitu chochote kutoka kwa Mungu kama amenitia huo upande. Niliachana na Godfrey, ila wakati huo nilikuwa nawaza kuhusu hiyo kazi yake ya kumwendesha mwanamke kwenye gari. Nilicheka ndani yangu nikajisemea, kweli kuna watu wana mioyo. Wakati narudi nilipita dukani nikanunua chocolate ya 3,000 na kuelekea kwa kina Sophie. Nilipokuwa nimekaribia kufika, nilikumbuka ile sentensi ya mama, wewe umekosa pa kuoa mpaka ukaoe kwenye ile familia. Nilijisikia kufa moyo kabisa, ila sikuweza kujizuia kwa sababu nilikuwa nimeshamlilia kuwa siku hiyo ni lazima nikutane na Sophie ili tugawane, ili tuagane pia nimpatie na ile zawadi. Nilimtumia Sophie ujumbe mfupi kumtaka atoke nje. Nikamwelekeza nilipokuwa nimesimama, akaja mbio mbio. Neli, mbona usiku? Sophie, mbona bado mapema, saa 2. Ha, haya, niambie umefuata nini? Niliingiza mkono wangu mfukoni nikachukua ile chocolate na kumpatia Sophie mkononi huku na tabasamu. Sophie aliipokea ile zawadi kana kwamba amepewa gari. Alikuwa na furaha sana. Niliona kabisa jinsi nilivyougusa moyo wake mpaka akawa hana neno la kunirudishia. Hapo nilijifunza kuwa mwanamke analainishwa na vitu vidogo vidogo sana, ili mradi apewe na mtu ampendaye. Basi Neli, mimi nitakushukuru kwenye simu, ila naomba uende ili kutunza sifa yako ya utumishi. Maana huu ni usiku, hutakiwi kusimama na binti. He, wewe nawe unaniita mtumishi? Kwani mimi na huu sela wangu, hii mitoko yangu, ninaonekana ni mtumishi kweli? Utajua mwenyewe, ila hapa mtaani ndivyo wanavyokuita. Sawa, basi tusiende huko. Vipi leo kwenye ibada utakuja? Hapana, nitakuja kesho ili kukuaga pia, kwa sababu kesho kutwa ndio naenda chuo. Siku hiyo akili yangu ilikuwa mbali sana, kuanzia kile nilichoongea na Neema nikijumlisha na hivi vya Godi na Sophie, ndo kabisa nilikuwa napata wakati mgumu. Ibada nzima ya siku hiyo ambayo aliiendesha mdogo wangu wa kiume Edward, sikuwa kabisa nimeelewa chochote.
Baada ya ibada, ili kuonyesha kuwa nilikuwa nashiriki kikamilifu, nilichukua shilingi 2000 nikampatia mdogo wangu kama sadaka kwa ujumbe aliyouhubiri. Ila ile siku Sophie aliponitumia pesa, alinitumia 5,000. Na hii 2,000 ndiyo change iliyobaki nilipokuwa nimeenda kumnunulia Sophie chocolate ya 3,000. Nilikuwa nawaza ni nani atakuwa msaada wangu katika kuhakikisha sikosei katika maisha. Nilipowaza kuhusu mchungaji wangu, ndo kwanza haziivi kabisa kama maji na mafuta, na huwa ananiona kama kijana fulani wa mitaani sana. Kidogo nilipata jibu ambalo lilinifariji na kunifanya nilale. Niliamua nitamshirikisha mama yake na Neema. Kesho yake nilipoamka asubuhi, mama naye anakuja na lawama kwangu kuwa nipo nipo tu nyumbani na sina kazi yoyote. Jambo hilo lilinifanya niondoke asubuhi na kurudi tena kule alipo Godi ili walau nikapate lamani ya mimi nami kupata sehemu ya kujishikiza ili niingize vijisenti. Kilichonishangaza siku hiyo ni pale nilipomuona yule bosi wake na Godi, Hawa Mwampesi, kwamba alikuwa bado ni binti tu wa miaka 30 na kitu, ila anamiliki kampuni na kuendeshwa katika gari aina ya Prado. Ila sikujua ni Prado ya aina gani, ila ilikuwa ni ya gharama sana. Alikuwa akinitazama sana pale aliponiona nimesimama na Godi na tunaongea kwa kucheka. Baadaye Godi alimfikishia bosi wake shida yangu, na kwa vile alikuwa na moyo wa huruma, basi alihitaji kuongea na mimi ili afahamu ni kazi gani ambayo ingenifaa katika kampuni yake. Niliitwa ndani ya ofisi yake na akanikaribisha kuketi katika kiti kilichokuwa kinazunguka. Ghafla woga ulinivaa, kwani ndiyo ilikuwa mara ya kwanza kuingia katika ofisi ya thamani kama vile. Kulikuwa na AC na harufu nzuri ya marashi yaliyonichanganya zaidi. Chini kuliwekwa zulia zito la manyoya na katika madirisha nilishuhudia mapazia makubwa yenye nakshi za kitajiri sana. Karibu sana, alinikaribisha. Asante madam, shikamoo. Oh, usijali rafiki yangu, mambo safi tu, nashukuru kwa kunikaribisha madam. Karibu sana. Mimi natamani kusikia wewe una uwezo na ujuzi upi, kwa sababu nachukia kuona vijana hasa wanavyuo wamekaa tu nyumbani bila kazi. Ni kweli, mimi namshukuru sana, ninashukuru pia kusikia hivyo, ila kwa upande wangu mimi huwa ni mwandishi na pia naweza kuigiza movie, japo huwa wananiita mtumishi. Usinichekeshe. Nani hao wanakuita mtumishi? Kukuzeesha, bado kijana mbichi kabisa. Anyways, nimefurahi kusikia kuwa wewe ni mwandishi. Nadhani utanifaa sana. Madam alinipa namba yake kwa mawasiliano zaidi, akaniahidi ataniita siku si nyingi kuanza kazi. Wakati naondoka, alisimama akanishika mkono na kuniambia maneno fulani yaliyonishtua kidogo. Aliniambia, Nelly, wewe ni kijana mzuri sana, handsome, una sifa za kumvutia kila mwanaume, kila mwanamke. Mungu amekujalia mwili fulani masharaha. Please, wasikwambie kwamba wewe ni mtumishi. Mimi nakuahidi nitakufanya Tanzania ikufahamu. Utafika mbali Nelly. Sikuyashangaa sana hayo maneno kwa sababu baadhi yake nilikuwa nayasikia hata kwa Sophie akinisifia. Ila kilichonishangaza ni namna yule madam alivyokuwa akiongea na mimi. Nilitambua fika kabisa kwamba yule alikuwa na lake jambo. Siku iliyofuata kulikuwa na ibada jioni na ilikuwa inafanyika nyumbani kwa kina Neema. Nilikumbuka kuwa Sophie aliniahidi atakuwepo. Siku hiyo kulikuwa na binti mmoja ambaye alipagawa na pepo. Watu wote walikuwa wakinitazama mimi, wakimaanisha mimi kuwa mimi ndiyo wa kumuondoa yule pepo. Hiyo ndiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kukemea pepo, na ilibidi tu nifanye hivyo, kwani niliona ningeaibika mbele za Sophie kuwa nimeshindwa kumtoa pepo.
Baada ya kuwa nimemtoa yule pepo tena, ndani ya muda mfupi tu watu wote walipiga makofi. Hapo ndipo nilianza kujiogopa hata mimi mwenyewe, kwa sababu nilikuwaga siamini kama mimi nami Mungu ananisikia. Lile jina la mtumishi sasa nikaanza kuona uhalisia wake. Baada ya ibada tuliwaaga Neema na Sofi kwa ajili ya kwenda masomoni. Mimi niliambiwa kuwawekea mikono na kuwaombea na nikafanya hivyo. Mwishoni nilipokuwa namsindikiza Sofi, nilitamani kumwaga kwa zawadi tena, ila sikuwa na chochote cha kumpatia. Niliamua kumwachia tu dayari yangu, na yeye akashukuru sana na kuniahidi kuwa ataitumia kujifunzia neno la Mungu ili naye awe vizuri kiimani. Tuliachana, ila baada ya kuwa nimefika nyumbani nilitamani kumkimbilia Sofi ili nikamnyang'anye ile dayari, kwa sababu nilikumbuka humo ndimo nilipoiandika ile njozi ya Neema ambayo Neema alinisimulia kuwa alikuwa anaota mimi na yeye tunafunga ndoa. Niliamini Sofi akiona tu atakufa moyo. Sijakaa sawa, nikaona ujumbe mfupi kutoka kwa Sofi. Msimuliaji wako na mwandalizi wa simulizi hii ninaitwa TB Kabigumila. Usikose katika sehemu inayofuata. Shalom.